Waislamu wanavyosema, wametamka shahada, lakini wakiambiwa hebu fanyeni vizuri, qalu, jawabu yao inakuwa hivi, wanasema anu'minu kama amana sufahau, hivi sisi mnataka tuwe na imani kama ya wale wapumbavu hao wanaofananishwa nao, wanaoambiwa wawaige, kwao wao inakuwa ni wapumbavu. Mimi niamini kama Abubakari alotoa mali yake yote ikabakia maskini, ule upumbavu sio imani. Niamini mimi kama Omari nikae na njaa wakati chakula ninacho, hati kwa sababu waumini hawajala, haiwezekani. Upumbavu ule kwao. Qalu, wanasema anu'minu kama amana sufahau, hivi tuamini sisi kama imani walioamini hawa wapumbavu? Alhamzatu lilinkari, hamza iliyopo kwenye haya maneno ni hamza ya kukatalia, sio ya kuulizia. Hiyo anu'minu maana yake ndo anakataa, sisi hatuwezi kuamini, hatuwezi kuamini imani kama ya kina fulani. Lakini al-inkar ma'a sukhriya wal-istihzai, wanakataa kuamini kama walivyoamini wa kweli, lakini pia wanaikejeli imani ya wale walioamini sawa sawa, na wanaifanyia istihzai. Mimi katu siwezi kuwa kama fulani, siwezi kufanya kama anavyofanya fulani, ndo maana yake. Yani qalu, wanasema hawa, anu'minu ka imani haulai aljahala amthalu Suhaib wa Ammar wa Bilal naqisi alaql wa tafkiri, sisi tuamini imani ya hawa wajinga, yani wale wenye imani kweli kweli, kwa vipimo vyao wao ni ujinga, wajinga, wapumbavu. Anu'minu, hivi tuamini sisi, bimaana hatutoamini sisi, ka imani haulai aljahala, imani kama walioamini hawa wajinga, amthalu Suhaibi, mfano wa Suhaib, wa Ammar, na mfano wa Ammar, wa Bilal, na mfano wa Bilali. Ile sio imani, ule ujinga, upumbavu. Naqis al-aqli wa tafkiri, hawa watu wana upungufu wa akili na hawafikiri vizuri. Kwa hiyo kwa mnafiki kigezo cha kwamba yeye ana akili ni kufikia kwenye malengo yake ya maslahi ya dunia kwanza, sio ambayo hili thawabu, sijui Allah anapenda anaridhia, sio kipimo. Maslahi kwanza. Na ndio maana kama maslahi yanapatikana kwa kafiri, anawaunga mkono makafiri. Kama maslahi yatapatikana huku kwa upande wa waumini, atawaunga mkono waumini. Yeye lengo lake kubwa ni maslahi, dini yake yeye ni maslahi. Kwa hiyo kufanya jambo kwa sababu ya imani, maslahi ya dunia ikawa hamna, huo upumbavu na ni ujinga. Kwa hiyo hawezi kuamini imani kama ya wapumbavu hawa na wajinga hawa. Qala al-Baydawi, Sheikh Baidawi amesema, wa innama safahuhum li'tiqadihim fasada ra'yihim, hawa wanafiki wamewafanya wale waumini wa kweli ni wapumbavu kwa sababu wao wanafiki hawa wanaitakidi rai ya wale waumini sio rai sahihi, wamekosea. Yani mtu eti kwa sababu ya Uislamu apoteze mali yake yote, ati kwa sababu ya Uislamu avumilie, apigwe, adhalilishwe, ateswe. Huu upumbavu sasa. Kwa hiyo kwa vigezo vyao, kama ni wao wasingefanya vile, kwa sababu wao ni wajanja, wanajiona hawakupatwa na matatizo kama hayo kwa sababu wana akili. Hawa wapumbavu ndo maana kina Bilali wakateswa mpaka wakakaribia kufa.
Akina Suhaib wakapoteza mali zao zote. Ammar ibn Yasir kapoteza wazazi wake, na yeye kateswa mpaka alikaribia kufa. Sasa asema hiyo sio imani, huu ni ujinga na upumbavu. Kwa hiyo itikadi ya wanafiki, imani kama ya hawa jamaa kwa wao ni upotovu, na hawa watu wanaoonekana ni waumini hawana akili, hawakutumia akili zao vizuri. Au litahqiri shanihim, au wamewatia kwenye upumbavu kwa sababu walichokifanya masahaba hawa kwenye dini wao wanaona ni udhalili, upumbavu. Kwa hiyo imani kama ya aina hii wao hawatoikubali, hawawi na imani kama hii. Fa inna akthara almu'minina kanu fuqara, kwa sababu waumini wa kweli waliomfuata mtume wakati mgumu wa mwanzo, wengi wao walikuwa ni mafakiri, na waliokuwa na uwezo kidogo walipoteza mali zao wakafilisiwa na makafiri. Sasa wewe kukubali kupoteza mali ukaishi lofa hali ya kuwa ulikuwa una msingi, kwa mtu ambaye anaabudu pesa, kitendo hichi anakiona ni upumbavu, kitendo hichi anakiona ni ukosefu wa akili, kwa sababu mali kwanza kwake yeye, mali kwanza, maslahi kwanza. Lakini waumini wa kweli waliosifikana kwamba walikuwa na mtume kwa shida na raha, wakamtanguliza yeye mbele kumlinda kuliko nafsi zao, walikuwa ni mafakiri. Sasa kitendo hichi kwa wanafiki, huu ndo wanaita upumbavu na ni akili mbovu. Fa inna akthara almu'minina kanu fuqara, waumini wengi waliomkubali mtume kipindi kile cha kwanza walikuwa mafakiri. Wa minhum mawali, na wengineo walikuwa ni watumwa, wametoka utumwani, Uislamu ndo ukaja ukawapa utukufu na heshima. Kasuhaibin, kama Suhaib, wa Bilal na Bilali. Historia yao ni kwamba walikuwa watumwa, Uislamu ndo ukaja ukawatoa katika utumwa, wakapata heshima na hadhi kubwa kwenye dini, lakini huku nyuma kabla ya Uislamu walikuwa ni watumwa. Sasa Waislamu kama hawa, sisi ndo tufanane na hawa? Wanafiki ndo wasema hiyo haiwezekani, hatuwezi kuwa na imani kama imani ya hawa. Ala, Allah akasema tanabahini, zindukeni, fahamuni, innahum humus sufahau, hawa wanaowaita wenzao wapumbavu, wapumbavu ni wao. Innahum, hakika ya wao hawa, humus sufahau, hawa wao ndo wapumbavu. Walakin la yaalamun, lakini hawafahamu, hawajui maskini kama wao ndo wapumbavu. Kwamba wewe akili yako ujione una akili kwa sababu unatafuta pesa, pesa kwa gharama yoyote, japo za kudhulumu, za kuiba, mradi tu uwe na pesa. Wewe ndo mpumbavu sasa, maana huchungi halali na haramu, inafaa haifai, inapendeza inachukiza, hivi sio vigezo kwake. Vigezo yeye ni kupata anachotaka. Ai, maana yake ala, zindukeni mufahamu, innahum humus sufahau haqa, watu wa aina hii wao ndio wapumbavu halisi. Kama unataka kuwajua wapumbavu hasa ni hawa watu ambao hawajui la thawabu wala la dhambi, wapo wapo tu. Lianna marakiba matna albatili kana safihan bila mtira, kwa sababu mtu aliyepanda chombo cha batili, chombo alichopanda kuendea safari yake ni chombo batili, chombo feki. Dini sahihi ambayo ndo mwongozo wa maisha anaukataa kwa kujiona yeye mjanja sana, mambo ya dini hayafai kwa wakati huu, na kwake yeye hasa hayamfai mambo ya dini, ndo kajiona mjanja. Sasa hayo anayoyaona yeye yanafaa, yanayopinzana na dini, yanayokinzana na dini hayana maslahi, lakini yeye ndo kayafadhilisha.
kayaona bora, hafanyi kwa mujibu wa dini, na yeye ndo anajiona yuko sawa, kapatia, ana akili. Yule anayefanya kwa mujibu wa dini ndo anamuona yeye kakosea, mpumbavu, hana akili. Sasa mpumbavu anakuwa ni yeye anayefanya mambo kwa njia batili, anachokifanya hakimfai duniani wala akhera kwa vigezo vya dini, hapati thawabu, lakini mwenyewe hajui. Kwa hiyo mtu mwenye kupanda chombo cha kumpeleka safari yake lakini cha batili, kana safihan bila mtiraa, huyu yeye ndo anakuwa mpumbavu, na hilo halina shaka. Walakin la ya'lamun, lakini hawajui wao kama wamekosea na wameharibikiwa. La ya'lamuna bihalihim fi dalalati wal jahli, hawaielewi hali wanayoishi nayo ya kuwa wako kwenye upotovu, wamepotea na wanafanya mambo kwa ujinga, hawajastaarabika, hawajaelimika, wanafanya mambo bila ya elimu. Kwa hiyo mambo yao kwa vigezo vya Allah yanakuwa hayana thamani, hawalipwi thawabu. Wadhalika ablaghu fil ama, hali hii akiwa nayo mtu inakuwa imekwenda mbali zaidi katika upofu. Huyu ndo anakuwa kipofu kuliko vipofu wote, kuliko vipofu waliopofuka macho. Kipofu aliyepofuka kutokujua la kheri wala la shari, huyu ndo kipofu mbaya zaidi kuliko yule kipofu ambaye haoni tu kwa macho yake mawili, lakini anakwenda vizuri kwa mujibu wa dini. Walbu'du anil huda, na mtu huyu anakuwa yuko mbali na hidaya. Mtu anayeishi mbali na uongofu, huyu anakuwa kipofu mbaya zaidi kuliko kipofu aliyekosa macho. Akada wa nabaha wa hasara safaha fihim, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka taukidi na akatutanabahisha sisi wasomaji na ule upumbavu wote na ujinga, akasema huko kwa watu kama hawa waliokuwa dini sio chaguo lao la kwanza, hawaithamini dini. Amesema upumbavu wote huko kwa watu kama hawa. Thumma qala ta'ala, halafu Allah mtukufu akasema munabbihan ila musanaatihim wa nifaqihim, amefuatisha Allah kusema maneno kututanabahisha sisi matendo wanayoyafanya watu wa aina hiyo wanafiki, na unafiki walionao wa kujidhihirisha kama ni Waislamu, lakini kumbe dhahiri yao wanaonekana Waislamu, lakini siri yao nyoyoni mwao ni watu wanafiki, sio waumini. Anatutanabaisha Allah kwa kusema wa idha laqu alladhina amanu, yani practically vitendo wanavyofanya viko hivi. Wa idha laqu alladhina amanu, Waislamu kama hawa wanafiki wanapokutana na waumini wa kweli, wakiwemo kama umu misikitini, kwenye madarisi, wakikutana na watu ambao ni viongozi wa dini wenye kusimamia jamii, qalu, huwa wanawaambia amanna, na sisi Waislamu wenzenu, na sisi tumeamini kama nyinyi, na sisi hiyo pepo tunaitaka, na sisi Mungu tunamwogopa kweli kweli. Maneno yake mdomoni akikutana na waumini wa kweli husema hivi: wa idha laqu alladhina amanu, wanapokutana na waumini wa kweli, qalu amanna, na wao husema sisi tumeamini, ni waumini kama nyinyi. Yani maana yake wa idha ra'au almu'minina, wanapowaona waumini, yani wanafiki wakiwaona waumini, wakakutana na waumini, wasadafuhum, na wakasadifu kuwa pamoja nao, wamekutana kwenye eneo ambalo waumini wapo, wakasadifu kuwa pamoja, adhharu lahumul imana, wanafiki hawa huwadhihirishia imani wale waumini, maneno yao yanakuwa mazuri, Aya wanasoma hapo, hadithi wanatoa hapo, wanajidhihirisha mbele ya waumini kuwa na wao ni waumini. Walmuwala, na huwa wanawadhihirishia mapenzi, anamuonyesha mtu mapenzi kwamba mimi mwenzio katika dini. Nifaqan wa musanaa, anafanya hivyo kinafiki na kuigiza. Yani hiyo ni usanii tu anafanya, ana pretend imani mbele ya waumini ili waumini wamuhesabu yeye ni miongoni mwao, ndugu yao, mwenzao. Moyoni haiko hiyo imani, inatoka mdomoni anavyotamka mwenyewe na matendo yake ya kuigiza igiza, ya kisanii sanii. Maana adhana ikisomwa anakuja msikitini, anaswali na watu, toa mchango japo kwa roho mbaya akachukia, lakini wakati mwingine anatoa jero. Wakati ana milioni 10 ndani ya mfuko atoa jero. Unaona, anaonyesha vitendo vya kiimani. Wa idha khalau ila shayatinihim, lakini wakikaa faragha na mashetani wao. Mashetani wao ni wale watu ambao wameikana imani totally, watu wa kundi la pili waliozungumzwa kwenye aya ya 6 na ya 7. Waislamu kama hawa wakikutana na makafiri wale waliojitangaza wazi sisi sio Waislamu, wakikutana na wale nao kwenye anga zao, qalu, huwa wanawaambia inna ma'akum, sisi tuko na nyinyi bwana, tumashauri, tuko pamoja. Innama nahnu mustahziun, si mkituona tuko na wale jamaa msifikirie si ndo wale wale, tunawacheza shere tu. Wenyewe wanajisikia mabicho wanakuwa makubwa tukiwaambia ati sisi tumeamini, si na imani yao wapi na wapi bwana. Kwa hiyo akiwa na waumini hujiremba kiimani, akawadhihirishia waumini yeye ni mwenzao. Lakini akiwa na makafiri nako kule hujiremba kiukafiri, akawathibitishia makafiri yeye ni mwenzao. Lengo lake kuu ni maslahi. Popote kwenye maslahi huyu jamaa yeye anaonekana anatafuta shilingi, mkono uende kinywani, au atatafuta hadhi, cheo, apewe jukumu. Akikutana na waumini kwa kumwamini kwao, wanaweza wakampa majukumu ya kazi, akajidai anayafanyia kazi. Na akikutana na makafiri wanampa majukumu ya kazi na akajidai anayafanyia kazi. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ni informer wa huku na huku, double standard, double faced, ana nyuso mbili, hatari kweli kweli. Anauza huku, anauza huku, anaweza kuchukua cha huku akauza huku, akachukua cha huku akauza huku. Yani wa idha khalau ila shayatinihim, khalwa ni faragha, wamekaa watu faragha wenyewe tu, hawajachanganyika na wengine wasiokuwa wao. Ndio hiyo idha khalau, wakiwa wako wenyewe tu, wanafiki hawa wakiwa wako wenyewe tu, ila shayatinihim, kwenye wale mashetani wao. Ai maana yake idha nfaradu warajau ila ruasaihim wa kubaraihim, wanapokuwa wako wenyewe tu wanaojuana, hawajachanganyika na waumini wa kweli, wanaporudi kwa viongozi wao, wakubwa wao. Idha rajau ila ruasaihim, wanaporudi kwa viongozi wao, wa kubaraihim, wakubwa wao. Wakirudi kwa wakubwa wao, huko ndo wanajiremba kwa maneno mazuri pia. Wakubwa wao wepi? Waislamu? Hapana, ahlu dhalali wan nifaqi, wale watu wanaoishi kwenye upotevu na wenye imani ya kujidai jidai ya unafiki. Wakiwa kwa wakubwa wao, qalu, wanasema vingine, wanasema tofauti na walivyowaambia waumini. Wanasema inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sisi bwana tuko pamoja na nyinyi, tupeni kazi tutufanye.
Isikushughulisheni kuona tunaingia kwenye misikiti yao kule, tunakaa nao tukacheka. Innama, si vinginevyo, nahnu mustahziun, si tunawakejeli tu, tunawafanyia istihzai. Wanajisikia kama sie wenzao hivi, lakini sisi hatuko pamoja na wale watu bwana. Yani qalu lahum, hawa wanafiki wanawaambia viongozi wao na wakubwa wao, nahnu ala dinikum, sisi bwana tuko kwenye dini yenu, mwenendo mnaokwenda ndo mwenendo wetu, sisi tunakukubalini kweli kweli, mjue. Nahnu ala dinikum, sisi tuko kwenye dini yenu. Kwa hiyo kama mtume kaja kuhubiri dini ya kumpwekesha Allah, kagombana na washirikina wenye dini zao za masanamu. Sasa hawa waliosilimu kwa kujidai wakikutana na Waislamu wanajisifia wao waumini, lakini wakikutana na viongozi wa ibada za masanamu wanaopingana na Uislamu wanawaambia sisi tuko pamoja na nyinyi, tunaikubali dini yenu, hatuna wasiwasi kabisa. Mkituona kule kule tunacheza shere tu. Nahnu ala dinikum, sisi tuko juu ya dini yenu. Wa ala mithli ma antum alaihi, munavyofanya ndo tunavyofanya, mila yenu ndo mila yetu, utamaduni wenu ndo utamaduni wetu. Isikushughulisheni kutuona tuko na wale jamaa. Nahnu ala dinikum, sisi tuko kwenye dini yenu. Wa ala mithli ma antum alaihi min al-i'tiqadi, na itikadi yetu ni mfano wa itikadi mulionayo nyinyi, hatujabadilika chochote, tuko sawa sawa. Wa innama, na si vinginevyo, mukituona tuko kule misikitini kwao, nastahzi'u bilqaum, wale jamaa tunawafanyia istihzai tu, wanaskharu minhum, tunawakejeli, tunawafanyia maskhara, dharau. Biidhari limani, tunavyowafanyia maskhara tunadhihirisha mbele yao tumeamini. Mkisikia hicho kinasemwa, mujue hiyo sio kweli. Tuna pretend, tunajidai, tunaigiza kwamba sisi ni waumini kama wao. Naskharu alqaum au naskharu minhum, tunawafanyia maskhara biidhari limani, kwa kudhihirisha imani mbele yao. Qala taala raddan alaihim, Allah mtukufu anasema kwa kuwaradi watu kama hawa, Allahu yastahzi'u bihim, kama wao wanavyofanya istihzai, Allah anawalipa istihzai vile vile. Kama wao wanavyokejeli, Allah anawalipa pia kejeli yao. Allahu yastahzi'u bihim, Allah anawalipa istihzai yao, yani Allahu yujazihim. Istihzai ni jambo baya, ni tabia chafu isiyopendeza. Sasa usije ukasema na Allah kumbe na yeye anafanya istihzai, haina maana hiyo. Hawa watu wanafanya dhulma, kwa hiyo Allah anawalipa dhulma yao, anaendana na dhulma yao, ndo akatumia hiyo lugha, sio kwamba na Allah ana tabia ya istihzai. Kwa hiyo Allahu yujazihim ala istihzaihim, Allah anawalipa ile istihzai yao. Kama wanafanya kejeli na dharau, Allah anawalipa kejeli na dharau yao. Vipi anawalipa? Bil imhali thumma bin nakali, anawapururia. Kama ingelikuwa anayefanya kosa anaadhibiwa pale pale kwenye kosa lake, dunia isingekuwa na raha. Lakini kuwafanyia Allah kejeli ni kuwapururia akawaachia. Leo kaua, halafu hakukamatwa, hata kama alijulikana hakushtakiwa, kwa sababu mkubwa, mheshimiwa, askari, he is licensed to kill, ana leseni ya kuua, hashtakiwi pahala. Sasa leo kaua, baada ya siku tatu kaua, mtondogoo kaua, leo kaiba, baada ya siku mbili kaiba. Hivi anafanya mpaka yanamtopea yale mambo, anajisikia yuko right na hakuna wa kumhukumu. Hiyo kwa Allah yeye kama ndo anawafanyia istihzai. Yaani mtu anadhulumu, anajulikana kadhulumu, halafu bado ana maisha mazuri, hajaumwa, hajapata tatizo lolote, mpaka anajipasisha, anasema hata huyo Mungu mwenyewe kanikubali, Nina ruhusa ya kufanya haya ninayoyafanya. Kwa hiyo ile kupururiwa, akaendelea na mambo yake, na siku zikawa zinakatika, kila akifanya mambo yake anamkubali. Hii ni istihzai. Allah anajua huyu kuna siku nitakutana naye, kwa hiyo anampururia tu, anampururia tu, anampururia tu. Leo kafanya, atafanya tena, atafanya tena, atafanya tena, mpaka siku zake zikiisha, akitiwa mkononi. Sasa pale ndo atakapojua kumbe nimekosea. Ataomba muda japo wa dakika 5 arekebishe alichoharibu, ataambiwa hamna muda wa nyongeza. Sasa hiyo sio istihzai ndogo. Hata idha jaa ahadahumul mautu, wanafanya mambo yao wanayoyafanya mpaka mmoja wao anafikwa na mauti, siku zake zimeisha, anakufa. Qala rabbi irji'uni, anaomba pale muda wa nyongeza, anasema Mola wangu naomba nirudishe kidogo, nirudishe kidogo duniani. La'alli a'malu salihan fima taraktu, labda nitafanya yale mazuri niliyoyaacha kwa huo muda utakaonipa. Nishaharibu, nipe muda nisawazishe. Anaambiwa kalla, haiwezekani, hakuna hicho kitu, hakuna aliyepewa muda wa nyongeza. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale yanabaki ni maneno tu, mtu anayekufa huwa anayasema. Pale mtu roho inachukuliwa, anajua kwamba nimekosea, nishayakoroga, anaomba muda wa nyongeza, anaambiwa hakuna. Innaha kalimatun huwa qailuha, yatabaki ni maneno tu, mwenyewe kajisemea yale maneno, hayana msikilizaji. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kinachowakabili mbele yao pale ni kukaa kwenye maisha ya barzakhi mpaka siku ya kufufuliwa kaburini. Na hapo kaburini kwenye maisha ya barzakhi kuna basharafu yake. Kama ni mtu wa adhabu, kuna wengine wanapata adhabu ya kaburi, roho zao zinaadhibiwa mpaka siku ya kufufuliwa. Anakwenda kwenye hisabu na malipo, anaambiwa umekosea na mahala pako ni kwenye moto wa Jahannam. Hali ya kuwa huku duniani alikuwa anaimba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini hakuwa mkweli. Kwa hiyo ndio maana Allah akatumia neno wanafanya istihzai kama wanavyosema wenyewe, innama nahnu mustahziun, sisi tunafanya istihzai tukikaa na Waislamu. Allahu yastahzi'u bihim, Allah naye anawafanyia istihzai kwa kulipiza ile istihzai yao wanayoifanya. Yani Allahu yujazihim ala istihzaihim, Allah anawalipa kwa istihzai yao, bil imhali thumma nakali, kwa kuwapururia na dunia yao, halafu muda ukiisha anawapeleka kwenye adhabu.